Jeshi letu linatimiza miaka 60 toka kuasisiwa kwake na Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Jeshi letu liliasisiwa mwaka 1964 na mwaka huu ifikapo tarehe 1 mwezi Septemba, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania litakuwa linatimiza umri wa miaka 60. Kufuatia kutimiza umri kwa miaka 60, ambalo ni jambo la kihistoria, ni jambo ambalo litaendelea kubaki kwenye makumbusho, kwenye historia kwa vizazi na vizazi vijavyo. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeamua kufanya maadhimisho makubwa ya kuadhimisha kutimiza miaka 60, maadhimisho ya kiaina ambayo kilele chake itafikiwa ifikapo tarehe 1 Septemba mwaka huu. Kwanza kabisa, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania litafanya zoezi kubwa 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 sana ambalo pengine halijawahi kufanyika. Hili ni zoezi la aina yake, ni zoezi la kivita. Pengine tunasema zoezi la medani. Hili ni zoezi la kivita. Zoezi hili litashirikisha kamandi zote za jeshi, ikiwa ni pamoja na kamandi ya jeshi la nchi kavu, jeshi la anga, jeshi la wanamaji, jeshi la kujenga taifa, ni jeshi la akiba pamoja na kamandi ya vikosi maalum ambavyo hivi huwa viko chini ya makao makuu ya jeshi ambavyo vinaongozwa na mkuu wa majeshi. Ndugu wanahabari, zoezi hilo litafanyika katika maeneo mbalimbali. Zoezi hilo litafanyika katika mikoa ifuatayo. Kwanza kabisa litafanyika katika mkoa huu wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, Tanga na Morogoro. Katika mikoa hii niliyoitaja tutashuhudia mapigo mbalimbali ya ardhini, mapigo ya angani na mapigo ya baharini yakiwa yanafanyika. Ndugu wanahabari, zoezi hili kubwa ambalo tunalitangaza hii leo ni sehemu tu ya maadhimisho ya miaka 60, na tunatarajia zoezi kubwa hili litafunguliwa rasmi tarehe 25 mwezi wa 7 na litahitimishwa rasmi tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu. Lakini niwafahamishe kuwa maandalizi yameishakamilika ya kufanyika kwa zoezi hili na maandalizi ya kufanyika kwa mambo kadha wa kadha ambayo yanakwenda sambamba na zoezi hili katika kuadhimisha miaka 60. Maandalizi yote hivi sasa yamekamilika. Na maandalizi yote na zoezi lote na maadhimisho yote yanafanyika kwa maelekezo ya mkuu wa majeshi, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Afande Jenerali Jacob John Mkunda, ambaye anasaidiwa kwa karibu sana na mnadhimu mkuu wa jeshi Luteni Jenerali Salim Haji Othman. Wakati wao wametoa maelekezo, Zoezi hili litasimamiwa kwa karibu sana na mkuu wa kamandi ya jeshi la nchi kavu. Huyu ndo msimamizi mkuu ambaye kwa lugha ya kijeshi tutamuita Joint Task Force Commander. Lakini pia yeye atakuwa anasaidiwa kwa karibu sana katika kuratibu na kuongoza maadhimisho haya pamoja na zoezi hilo kubwa. Huyo mkuu wa jeshi la nchi kavu ni Meja Jenerali Fadhili Omari Nondo ambaye anasaidiwa kwa karibu sana na mnadhimu mkuu wa zoezi hilo ambaye yeye anatoka katika kamandi ya jeshi la anga. Yeye ni mkurugenzi wa mafunzo na utendaji kivita wa jeshi la anga, ni Brigedia Jenerali Zeno Johnson Sikukuu. Ndugu wanahabari, sambamba na zoezi hilo ambalo nimelitangaza hivi punde, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania litakuwa na mambo kadha wa kadha ambayo yanaongozana na zoezi hilo katika kusherehesha na kuhakikisha kwamba maadhimisho ya miaka 60 yanafanyika. Kutakuwa na mashindano ya utamaduni ya mkuu wa majeshi. Kimsingi haya ni mashindano ya kwanza toka jeshi limeundwa, hayajawahi kufanyika, na kwa maono yake na kwa ubunifu wake mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda ameamua kwa makusudi kuwe na mashindano ya utamaduni. Hii ni katika kulenga kukuza utamaduni wa Kitanzania. Mashindano haya mapya ambayo nimesema ni kwa mara ya kwanza yanaanza kufanyika leo, sitayazungumzia sana. Mashindano haya tutakuja kuitana hapa tena. Kuna kamati ambayo inaratibu mashindano haya, iko chini ya Meja Jenerali Mkeremi. Atakuja kutuambia wanafanya nini, wamejipangaje na nini kitafanyika. Lakini pia kutakuwa na mashindano ya mkuu wa majeshi tunaita CDF Cup. Haya mashindano ni ya michezo mbalimbali ambayo nayo pia kamati inayohusika na mashindano hayo itakutana na waandishi wa habari pia kwa ajili ya kulitolea ufafanuzi. Ndugu wanahabari, pamoja na zoezi hilo kubwa la kijeshi, michezo mbalimbali, kutakuwepo na zoezi la kutoa huduma kwa wananchi. Hizi huduma mbalimbali kwa wananchi itakuwa ni pamoja na kutoa matibabu bure. Hizi huduma za matibabu hasa hasa zitagusa maeneo yafuatayo: Hospitali zote za kanda za Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania zitakuwa ni vituo maalum vya kutolea matibabu hayo. Hospitali hizo za kanda za kijeshi ni pamoja na kanda ya Arusha. Pale katika hospitali ya kanda ya Arusha matibabu yatakuwa yanatolewa. Hospitali ya kanda Mwanza, hospitali ya kanda Mbeya, Tabora na Zanzibar. Hospitali hizi zote zitahusika kutoa matibabu bure kwa tarehe itakayotangazwa kwa wananchi, ili wafike wapate vipimo, wapate matibabu. Hii ni pamoja na kusherekea au kuadhimisha pamoja na wananchi. Kama mnavyojua, ndugu wanahabari, jeshi hili ni jeshi la wananchi, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Tunapofikia miaka 60, nchi yetu ikiwa na amani, nchi yetu ikiwa na utulivu, wananchi wakiwa wamoja, hatuna budi pia kutoa hiyo fadhila ya kutoa matibabu bure kwa wananchi kama shukrani ya wananchi kushirikiana na jeshi lao katika kudumisha amani na umoja wa taifa letu. Lakini pia vituo ambavyo si vya jeshi, kwa mfano tutaanzisha kituo pale Mbagala Zakhem kutoa matibabu bure, iko Dar es Salaam. Kuna kituo kinaitwa Luhiko kule Songea, kitatoa matibabu hayo. Lakini pia kule Pemba Zanzibar kutakuwa na kituo kwa ajili ya matibabu. Na katika mkoa wa Pwani kule Mapinga pia matibabu hayo yatatolewa kwa maelekezo yatakayotoka hapo baadaye.